Basi napenda nikukaribishe tena kwa kipindi chetu kizuri cha Mvua za Baraka siku ya leo, ambayo Mungu ameifanya tena kwa ajili ya kupata kitu kutoka kwake. Kabla hatujaendelea, acha tuwe na neno la maombi, na baada ya maombi tutakuwa na neno zuri sana kwa ajili ya maisha yako kuyafanya yaende mbele. Mungu, asante kwa ajili ya wakati huu, tunalibariki jina lako kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa sababu imekupendeza tena tutumie muda huu wa kuweza kulinena neno lako ili liweze kuwafikia watazamaji na wasikilizaji wote katika ulimwengu wote wanayetufuatilia kupitia Mvua za Baraka Online TV. Asante kwa ajili ya wale wote ambao Mungu anafanya kila jitihada ili kuhakikisha kwamba neno hili linawafikia watu wa Mungu. Uwakumbuke na uwabariki, na ulitume neno lako likawaponye kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Basi ujumbe ambao nataka niuzungumze siku ya leo ni kugundua utendaji wa nguvu za kichawi na kuzidhibiti. Kugundua utendaji wa nguvu za kichawi na kuzidhibiti, kwa sababu wakati mwingine kuna mambo yanaendelea katika jamii au katika familia au katika maisha ya mtu binafsi, lakini anakuwa katika sintofahamu ya kwamba nini kinachoendelea, kwa sababu watu wanafanya bidii kufanya kazi, watu wanafanya bidii kufanya biashara, watu wanafanya bidii pia kufanya huduma hizi za kiroho, watu wanafanya bidii sana, lakini wakati mwingine hawapati matokeo. Unakuta bidii inayotumika na yale matokeo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo inafikia mahali mtu anakata tamaa. Kama ni mtu ambaye anafanya katika Kristo, anaweza akasema labda Mungu hajaniita ndio maana mambo hayaendi. Lakini kama mtu ambaye amempa Yesu maisha yake, alafu anaamini katika nguvu za Kristo na anasema ya kwamba maadamu sasa nimempa Yesu maisha yangu, basi najua biashara zangu sasa zitaenda, kazi zangu sasa zitaenda. Kwa hiyo anakuwa na matumaini makubwa, lakini anashangaa ghafla anapoingia kwenye biashara haziendi, anapokuwa kwenye sehemu ya kazi mambo ni magumu, anakuwa katika sintofahamu. Sasa leo nataka nizungumze na wewe vitu kadhaa muhimu sana katika maisha yako ambavyo ukivigundua unajua kabisa hapa kuna utendaji wa kichawi ambao unapaswa kuushughulikia ili kuweza kusonga mbele na kupata mafanikio. Napenda nisome kitabu cha Zaburi ya 76. Zaburi ya 76 mstari kuanzia wa 5. Zaburi ya 76 mstari wa 5 inasema, wametekwa wenye moyo thabiti, wamelala usingizi, wala hawakuiona mikono yao, watu wote walio hodari. Biblia inasema wametekwa watu ambao ni mashujaa, walipolala usingizi hawakuona mikono yao. Maana yake nini? Biblia inaonyesha jinsi ambavyo Yesu alipokuwa na wanafunzi wake siku moja, Biblia inasema wale wanafunzi walipita eneo fulani. Walipopita eneo fulani wakaona kabisa mazao yako vizuri, wakaona kabisa kila kitu kiko vizuri. Lakini waliporudi siku ya pili, baada ya kulala usiku huo, Biblia inasema walipopita kwenye eneo lile wakaona magugu. Alafu wale wanafunzi wakamuuliza Yesu, kwani nini kimetokea? Kwa sababu tulipopita hapa haya magugu hayakuwepo. Yesu akawaambia, adui ndiye aliyefanya hivi walipolala usiku. Sikiliza hilo neno. Biblia inasema Yesu akawaambia adui ndiye aliyefanya hivi walipolala usiku. Maana yake ni kwamba wakati watu wanalala, watu ambao ni wajumbe wa shetani, watu ambao ni wachawi, watu ambao wanatumia majina mapepo, wanajaribu kudhuru maisha ya baadhi ya watu. Kwa hiyo mtu anapokwenda kulala, wakati ambapo biashara zake kaziacha dukani kama kawaida, kwenye godown kama kawaida, kazi yake iko kama kawaida, akiamini kila kitu kinakwenda, lakini wale watu ambao wanatumia nguvu za giza wanakuja kuharibu vile vitu. Kwa hiyo wanapokuja kuharibu vile vitu, huyu mtu anapoamka asubuhi, anapoingia kwenye kazi zake, anapoingia kwenye biashara zake, anakuta vitu haviendi. Vitu vinaonekana sio kama vile ambavyo alikuwa anatarajia kwamba apate wateja zaidi, aweze kufanya kazi kwa furaha zaidi, apate mafanikio zaidi. Anajikuta hamna kinachokwenda, na anaanza kujiuliza nini kinatokea. Anafanya kila jitihada, anafanya jitihada hii, anafanya jitihada hii, haiendi. Lakini kumbuka Biblia inasema Mungu atazibariki kazi za mikono yako. Sasa katika Zaburi tuliposoma, Biblia inasema wametekwa wenye moyo wa ushujaa, Walipolala usingizi wakajikuta hawana mikono. Mikono ndio viungo ambavyo vinatajwa katika Biblia kama vitakavyobarikiwa, kwa sababu tunavitumia kwa ajili ya kujiendeleza, kwa ajili ya kujistawisha na kwa ajili ya kuleta baraka mbalimbali. Kwa hiyo anaposema huna mikono, kwa mfano mtu anapokuwa mlemavu alafu hana mikono, unaweza kuona utendaji wake jinsi unavyokuwa mgumu. Sio kwamba hawezi kupata kitu kabisa, hapana. Na tunafahamu jinsi ambavyo wako walemavu ambao hawana mikono, lakini Mungu bado amewasaidia, wana maisha mazuri. Lakini utendaji wa mtu ambaye ana ulemavu hana mikono yake, utendaji wake ni tofauti na mtu ambaye anayo mikono. Sasa katika ulimwengu wa roho, nisikilize vizuri, katika ulimwengu wa roho, hawa watu ambao wanafanya kazi za kichawi ni kama wanaiharibu mikono yako. Katika ulimwengu wa roho ni kama wanaharibu zile riziki zako zote. Kwa hiyo wanapoziharibu, wewe hata kama utafanya nini, hata kama utafanya biashara gani, hata kama utapata mshahara gani, hata kama utapata kitu gani, hakitakaa. Utashangaa unapata fedha, lakini huwezi kuwa hata na kiwanja, huwezi kuwa hata na gari, huwezi kuwa hata na nyumba. Fedha zinapita tu, mshahara unasomeka vizuri kabisa. Ukiangalia salary slip yako unaiona kabisa napata milioni 2, napata milioni 3. Lakini watu wakikuuliza tangu umeanza kupata mshahara huu kwa miaka pengine 3, 4, 5, kuna maendeleo gani ulionayo? Utajikuta sana sana unaishia tu una nguo nzuri, una TV kubwa nyumbani, una sofa nzuri za kukalia, una vitu vizuri vizuri, lakini unashangaa huna vile vitu ambavyo vingeweza kuendana na mshahara ulionao. Huu ni utendaji wa kipepo, ni utendaji wa kichawi kwenye maisha ya walio wengi. Leo tunasikia habari za watu wanazungumzia sio chuma ulete, sio na nini na nini na nini. Hivi vyote ni vitu vya kichawi ambavyo vinaharibu maisha ya watu wenye bidii. Biblia inasema walipoamka asubuhi wakaonekana hawana nini? Hawana mikono. Kwa hiyo unajikuta wewe unafanya kazi nyingi lakini unachokipata kidogo. Unafanya kazi nyingi, faida ni ndogo. Unafanya kazi nyingi ambayo hazilingani na maendeleo ambayo ungepaswa kuwa nayo ukilinganisha na kazi unazoifanya. Ngoja nikuonyeshe sehemu nyingine ujue kwamba watu hawa ambao wanatumia nguvu za kichawi kuharibu maisha ya watu wengine wanasababisha ufukara, wanasababisha mambo yasiende, wanasababisha vitu visikae vile ambavyo unataka vikae. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ile ya 13 nitakuonyesha sehemu fulani. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari ule wa 6. Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa 6, Biblia inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Sikiliza, Biblia inasema walipita katika maeneo kule Pafo, na Barnaba pamoja na Sauli wanahubiri Injili. Barnaba pamoja na Paulo wanahubiri Injili. Na mafanikio katika Injili ni watu kuiamini. Mafanikio katika Injili ni watu kuikubali. Lakini kwa bahati mbaya wakakutana na mtu mmoja mchawi, anaitwa jina lake Bar-Yesu. Na huyu mchawi alichokuwa anakifanya, alikuwa anajaribu kuzuia huyu Bar-Yesu asiiamini Injili. Anajaribu kuzuia kanisa lisikue, kanisa lisiongezeke. Inawezekana ni mtumishi wa Mungu unanitazama, katika eneo ambalo wewe unaishi, hali ya kiroho ikoje? Inawezekana kabisa wachawi wa eneo hilo wanazuia watu wasiamini. Inawezekana kabisa washirikina wa eneo hilo wanazuia watu wasiamini. Usipogundua alafu ukachukua hatua za kuweza kudhibiti, ni wazi kabisa ya kwamba utakaa katika hilo eneo muda mrefu ukiwa na washirika wachache, kwa sababu kuna utendaji wa kichawi unayezuia mafanikio yako. Tunasoma Biblia inaendelea kusema namna hii katika mstari wa 8. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao, akataka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Anamtia yule liwali kiongozi, anamtia moyo wa kuiacha imani, yani apuuzie. Awaone hao watu ambao wanamhubiria habari za neno la Mungu kama wapuuzi, kama wajinga ambao hawana elimu yoyote. Kwa hiyo yeye mchawi anasababisha hiyo hali itokee kwa yule ambaye anataka kulipokea neno la Mungu. Sasa kama Paulo asingegundua kwa taifa lako huyu liwali angeondoka bila kulipokea neno. Leo tunapoona watu wengi wanapuuzia neno la Mungu, tusidhani kuwa ni wao. Kuna utendaji wa kichawi dhidi ya watu wasiamini neno la Mungu, wasiamini Injili. Kwa hiyo kazi inakuwa ngumu sana kwa watumishi wa Mungu. Usipogundua utapata tabu sana. Usipogundua utateseka sana. Usipogundua utalia sana. Usipogundua utajikuta unafunga, unaomba, lakini vitu haviendi. Na huyu Elima anataka kusababisha Sergio Paulo liwali asiamini Injili. Mstari wa 9, lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Paulo mtume akagundua ya kwamba kuna nguvu ya kichawi inayovutana na nguvu ya Mungu ya kutaka kumzuia huyu Sergio Paulo asiamini. Paulo akagundua. Nataka nikwambie, huenda katika duka lako pale unapofanya biashara kuna nguvu ya kichawi ambayo inazuia wateja wasije dukani kwako, inapeleka kwa wachawi. Pale katika mradi ambao umeuanzisha kuna nguvu ya kichawi inazuia watu wasije pale kwako, na pengine wewe unafanya biashara ukiwa smart, una ukarimu wote, unavaa ukiwa smart, unazingatia masharti yote ya biashara, leseni umelipa, TRA unalipa, kila kitu unazingatia, na wala huna hofu juu ya biashara yako. Lakini unashangaa watu wanaweza kuwa wanafika mpaka pale dukani, alafu baadaye ni kama anachanganyikiwa, anatoka kidogo, anakwenda kununua kwenye duka lingine, kwa sababu kuna nguvu ya kichawi inayomzuia asinunue pale. Na ndicho kilichotokea, ya kwamba kulikuwa na nguvu ya kichawi inayozuia ya kwamba huyu Sergio Paulo asiamini. Kwa hiyo Sergio Paulo akawa anachanganyikiwa namna hii kwamba nimsikilize Paulo au niachane naye, niendelee kusikiliza au niachane naye. Inawezekana hali za namna hii zinatokea katika maisha, na watu wengi zimekuwa zikitupata. Wakati mwingine hatujui, tunadhani tu ama ni mambo tu ya kawaida, ni mambo ya kijamii. Sio mambo ya kawaida. Kuna hawa kina Elima mchawi ambao wanasababisha familia nyingi ziwe na ufukara, wanasababisha watu wengi wafilisike, kwa sababu wanazuia watu wasiende kwenye maduka yao, wanazuia watu wasiende kwenye bidhaa zao, wanazuia watu wasije katika huduma na kadhalika. Ukiendelea kusoma mstari sasa 11, basi Paulo mtume sasa anachukua hatua dhidi yake baada ya kumgundua. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, maana utakuwa kipofu usione jua kwa muda. Mara kiu kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali, sikiliza hiyo, ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka akaamini, akayastajabia mafundisho ya Bwana. Amina. Sikiliza, Biblia inasema ya kwamba baada ya Paulo kumgundua ya kwamba kuna Bar Yesu hapa, mjumbe wa shetani anayezuia liwali asiamini, na kuchukua hatua kwa kumdhibiti, kumpiga upofu, Biblia inasema liwali akaachiliwa. Alipoachiliwa sasa ndo akastaajabu, ndipo alipoyaamini mafundisho ya Bwana. Kuna mambo kadhaa ambayo nataka nikueleze ili kugundua ya kwamba kuna utendaji wa kichawi kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, tazama bidii yako katika utendaji na kipato au mafanikio yako. Ukigundua kwamba bidii yako ni kubwa katika utendaji na kile unachokipata au kile unachokusanya hakilingani na bidii yako, jua kwamba kuna utendaji usiokuwa wa kawaida kwenye maisha yako. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, lazima pia ujiulize, inatokea hivi kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Je, we ni mtu wa kiroho? Unaviamini vitu vya kiroho? Kuna watu ambao pamoja na hayo yote ambayo yanatokea, lakini anasema bwana achana nayo, ni mambo ya kawaida. Yanatokea hivi kwa sababu gani? We ni mtu wa haki, unamcha Mungu, unamtumikia Mungu. Ukishajiuliza swali hilo sasa, ndipo sasa unakuja kwenye jambo la tatu sasa, kuchukua hatua. Na katika kuchukua hatua, hatua ya kwanza ya kuichukua ni vema kukutana na watumishi wa Mungu ambao wana upako, wana nguvu, wana neema ya kukusaidia kukutoa katika hizo nguvu za giza. Wataomba kwa ajili yako, watakuongoza, watakuelekeza, watakusaidia, watakuombea ili kwamba kudhibiti kazi za kichawi kwenye maisha yako. Ukisoma katika Luka sura ya 5 utaona jinsi ambavyo hata kina Petro wakati fulani walikuwa wanalalamika, walikuwa wanafanya biashara ya uvuvi wa samaki, walikuwa hawapati, kiasi ambacho walilalamika kwamba hakuna tunachokipata. Ni mpaka Kristo alipoingilia kati. Nataka nikwambie, unaweza kuwa umetumia miaka mingi hapa Dar es Salaam, umetumia miaka mingi katika mji wote uliokuwepo, nchi yote uliokuwepo, unatafuta mali, unatafuta fedha, lakini ukijiangalia huna lolote. Unaona kabisa ni kama umepoteza muda. Tunataka kuomba kwa ajili yako ili kwamba Mungu akufanyie kitu na kuzing'oa nguvu za kichawi kwa jina la Yesu. Tunaposoma katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 5, Tutasoma mstari ule kuanzia wa 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Sikiliza hiyo. Petro analalamika ya kwamba tumekuwa baharini usiku kucha, miaka mingi umefanya shughuli mbalimbali, miaka mingi umefanya biashara mbalimbali, lakini huna kitu cha kukionyesha. Miaka mingi umefanya bidii katika kazi, lakini unachokipata ni kama kinaishia hewani. Kuna tatizo, lazima tuombe. Kuna tatizo, lazima tutumie mamlaka, lazima tusimame kinyume dhidi ya hizo nguvu za giza, hizo nguvu za kichawi ambazo zinasababisha wewe usipate kile ambacho unakitumikia au usiwe na kipato kinacholingana na kujitoa kwako. Nataka niombe kwa ajili yako. Hili ni somo fupi nimefundisha, lakini Mungu akitupa kibali na neema tutaendelea na masomo haya ili kwamba tugundue ya kwamba kwenye maisha yetu kuna utendaji wa kinamna gani. Kama kuna utendaji wa kichawi, kuna utendaji wa mikosi, kuna utendaji wa kilaana, kuna utendaji wa kimapepo, tunapaswa kudhibiti kwa jina la Yesu, na kwa nguvu ya imani tutakwenda kushinda na tutayatoa maisha yako mahali yalipo na kuyapeleka mahali fulani kwa jina la Yesu. Nataka niombe kwa ajili yako mtazamaji na msikilizaji unatufuatilia kupitia Mvua za Baraka Online TV. Nataka niombe, lakini kabla sijaomba, napenda nikutie moyo ya kwamba Mvua za Baraka tunaandaa vipindi vizuri sana vya kukuweka huru kila iwezekanavyo. Kwa hiyo ili utupate moja kwa moja, badala ya kuhangaika hangaika wakati mwingine kwamba mbona sioni, mbona sioni, hakikisha kwamba ukishaingia kwenye YouTube ukaandika Mvua za Baraka Online TV, ikisha kuja ile, baada ya kuingia ndani hapo chini utaona kuna kitufe chekundu. Kwenye hiyo kitufe chekundu ndicho ambacho unapaswa kufanya kitu kimoja muhimu sana cha kukusaidia kupata hizi jumbe moja kwa moja. Hiko kitufe kimeandikwa subscribe. Subscribe. Ukienda kubonyeza hiko kitufe, maana yake ni kwamba ujumbe tu unapohubiriwa au unapofundishwa na ukaingizwa moja kwa moja katika Mvua za Baraka Online TV, basi moja kwa moja unakufikia mahali ulipo. Kwa hiyo unakwenda kupokea baraka zako moja kwa moja. Nataka niombe, kama inawezekana kuna utendaji wa kichawi kwenye maisha yako, kama inawezekana unafanya mambo mengi lakini huoni mafanikio, weka mkono wako kifuani nami nitaomba kwa ajili yako na Mungu atakupigania. Lakini pia usisahau kututafuta. Wakati mwingine pengine inakuwa pengine ni ngumu, wakati mwingine kuzungumza mambo mengi sana kwa wakati mmoja, lakini kama utatutafuta tunaweza kabisa kukuhudumia hata kwa njia ya simu au kuelekeza mahali ambapo tunapatikana ili uweze kuja kwa ajili ya kuhudumiwa. Mara nyingi napatikana nikiwa Zanzibar, lakini kuna wakati ambapo kama wakati niko hapa Dar es Salaam, kuna wakati nakuwa Morogoro, kuna wakati nakuwa kwenye mikoa mingine. Hivi karibuni nitakuwa pengine nitakuwa kule Tanga na mkutano, pia nitakuwa kule Western Kenya pia mwezi wa 10. Kutakuwa na maeneo mbalimbali, lakini tunapopeana taarifa tunaweza tukapanga wapi tukutane ili tuweze kukupa huduma za kiroho na kuomba kwa ajili yako. Unaweza kutupigia kupitia 0658 30 30 30, 0658 30 30 30 au 0685 12 12 12, 0685 12 12 12. Weka mkono kifuani pako ili niweze kuomba kwa ajili yako. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wa Mvua za Baraka Online TV. Tumesema juu ya kuzigundua utendaji wa shetani, utendaji wa kichawi juu ya maisha yetu. Na ninafahamu kuna watu Mungu anateseka, kuna watu Mungu anaumia, kuna watu Mungu analia kwa sababu ya utendaji wa kichawi. Kile ambacho Mungu anatumika hakilingani na kile kipato, hakilingani na yale maendeleo. Na sasa ninaomba siku hii ya leo kwa jina la Yesu Kristo, kila utendaji wa kichawi juu ya maisha yako, uchawi wa majini, uchawi wa mizimu, uchawi wa aina yoyote ambao unafanyika juu yako ili kukuzuia usisonge mbele, na uvunja kwa jina la Yesu Kristo, na uvunja kwa jina la Yesu Kristo, na ukemea kwa jina la Yesu. Kila roho za kina Elima mchawi, kila roho za kina Baa Yesu ambazo zinajaribu usifanikiwe, zinajaribu kukuzuia, ninazivunja na kuzivuruga kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, nguvu za kichawi zisiwe na uwezo juu yako, zisiwe na mamlaka juu yako. Uwe huru, ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Ninaachia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, ya kwamba ninainyunyiza juu yako ikuweke huru kabisa, na lolote ambayo utatia mkono, lolote ambayo utafanya, ukafanikiwe kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa jina la Yesu nimeomba. Pale uliposema amina, Mungu akubariki sana.
Na kutakia ufuatiliaji wa Mvua za Baraka Online TV, na kipindi kinakuja hewani muda sio mrefu, lakini pia vingine vitaendelea kufuata na itakuwa ni baraka kwako. God bless you.